Shughuli za kuweka ua katika ardhi hii ambayo maelfu ya watu walifurushwa mapema mwezi huu zimekuwa zikiendelea. Tulipozuru eneo hili hii leo, tulipata baadhi ya familia ambazo hazina pa kwenda, na hofu yao ni kuwa baada ya ua huu kuwekwa watalazimishwa kuondoka hapa, kwani wamekuwa wakilala nje katika eneo hili.
Mimi nikinalala hapa ni na mtoto, hata nimemeza pale Panadol. Nimefanyiwa CS, nalala kwa baridi. You can imagine na mtoto. Tangu tubomolewe.
Hakuna kitu tumepata.
Nimepata jana unga moja hivi, my dear. Unga moja hivi na cabbage. You can imagine na watoto. Mtoto wangu hawezi kula mboga. Sasa niko hapo, mimi niko na ulcer, siwezi kula sukuma.
Tuko tumepewa notice, so tulibomolewa ghafla na tuko na pesa za kukomboa nyumba na tuko na mbele wala.
Hii leo naibu kamishna wa kaunti alikuwa afike hapa kutoa mwelekeo wa serikali kuhusu hatima ya watu waliofurushwa hapa, ila hakufika na kusema kuwa bado majadiliano yanaendelea.
Sifanyi mahali popote. Nilikuwa nakaa hapa, nilikuwa naenda kufulia watu Eastleigh. Eastleigh kwenyewe kumefungwa, nitaenda wapi na watoto? Niko na watoto wanne.
Baadhi ya waliofurushwa hapa walifika katika afisi za gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko, ambapo kundi la Sonko Rescue Team liliwapa chakula, vifaa vya kupikia, magodoro miongoni mwa vifaa vingine, huku likiadhimisha miaka 10 tangu kuanza kazi ya kuwasaidia wananchi.
Mara ya kwanza wakati walibomolewa, tulisimama nao tukapatia wananchi zaidi ya 7,000 chakula, na leo pia tukaona kuna wale walibaki kwa ground, hawana mahali pa kwenda, hawana manyumba, hawana chakula, hawana mavazi na watoto wanaumia na baridi. Tuliamkia kule, tumeweza kuwapelekea chakula, wengine pia tumewaleta hapa kwa ofisi, tumewapatia chakula, mattress, jiko, stove, sufuria, kijiko, vijiko na masahani. Tumewapatia zile vitu ambazo zinaweza fanya maisha yao iendelee.
Toka tubomolewe, tunakuwa tu huko ndani, tumejenga tent za magunia. Saa jioni ikifika, tunalalishanga watoi, si tunakaa huko nje na moto. Saa kitu yenye iko saa hii tumepata food, tumepata hata kaa ni hiyo pesa kidogo ya leo. Shida yenye tumebaki nayo ni mahali pa kukaa.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo ameitaka serikali kuu kuwajibika na kuwapa waathiriwa msaada wa kudumu.
Watu wanaumia, watu wanalala kwa baridi. Serikali tunalia, mimi kama MCA nalia, nimenyenyekea kwa unyenyekevu nikiomba serikali kuu ingia kwa kiwanja, saidia watu wetu wa Kariobangi North. Na kuna wengine pia walibomolewa pale Ruai, naomba pia serikali iingilie kati, isaidie hawa watu.
Naona saa hii mtoto hatalala chini na vitu kaa blanketi, wametusaidia. Lakini tuseme haiwezi kaa sana leo na kesho na tunafukuzwa huko.
Nyumba zenyewe lazima ukae na deposit. Hizo za usita utatoa wapi? Hawezi kuenda kuanza kuibaiba ati ndio upate hizo za usita. Lazima upate hizo pesa. Hata kama kuna usaidizi, tusaidiwe tupate hizo pesa za kulipa nyumba.
Gavana wa Nairobi ameahidi kuzilipia familia zilizofurushwa kodi ya miezi 6. Swali buka ni je, ni kwa nini serikali ikachagua kuwafurusha watu wakati ambapo taifa linakabiliana na janga la korona, kando na hali ngumu ya kiuchumi ambayo Wakenya wanapitia kwa sasa? Dan Kaburu, K24, saa 1.